Bwana, Young Africans wamepiga 6-0. Pengine ndio klabu ya kwanza kushinda ushindi mnono zaidi kuliko klabu nyingine yoyote msimu huu. Unazungumziaje?
Katika msimu huu ni ukweli Yanga iko vizuri. Mimi ni mshabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba.
Mimi ni mshabiki wa Simba. Ila naipongeza Yanga iko vizuri.
Wewe shabiki wa Simba lakini unafurahia mafanikio ya Yanga.
Mafanikio ya Yanga siyafurahii, ila nawapongeza kwa sababu wako vizuri.
Ila unawapongeza tu.
Wako vizuri kwa kweli jamaa.
Unakubali hiyo.
Ni mshabiki wa Simba ila wale jamaa nimewakubali, wako vizuri.
Wako vizuri. Mchezo wao siku ya jana ulishuhudia? Ulitazama mchezo wao?
Saa 10 jana.
Sasa kwenye wale wachezaji wote uliowatazama, nani ambaye pengine alikukosha zaidi? Kwa sababu alicheza watu wengi, kila mmoja alitoka, mwingine anamwimba Depu, mwingine Allan Okello. Wewe mchezaji gani ambaye alikukosha zaidi jana?
Mtu alionikosha jana nilikuwa ni nani yule? Nani yule?
Nani huyo? Dickson Job.
Aliyofunga goli la 5.
Alifunga goli la 5.
Sijajua nani.
5 alikuwa ni Mudathiri bila shaka.
Mudathiri haya.
Mudathiri Yahya. Alafu la 6 akapiga kijana mpya Depu. Kwa hiyo wakati huo ndio tunatazama pale.
Wewe mshabiki wa Yanga.
Ah bwana, tafadhali bwana. Mimi Cosmopolitan kaka.
Bwana, mimi ni mshabiki wa Simba.
Wewe shabiki wa
Ila nimekubali Yanga. Ana mpira mzuri.
Mpira mzuri.
Wako vizuri.
Kwa kifupi umetamani kile wanachofanya Yanga wangekuwa wanafanya Simba.
Ndio hivyo. Kwa sababu je nini? Kwa sababu je hata Simba kipindi kile tunapenda kuiangalia muda ule ilikuwa inacheza mpira kama ule pale. Ila sasa hivi Simba kwa kweli hatuelewi kwamba uongozi au wachezaji au ni hatuelewi, ila Yanga wako vizuri.
Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.